Kama kazi kama daze bana, karibu kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda, tunakupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu yapi ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia hii trendi ile ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Harmonize. Yo bana, kitu gani ambacho kinamhusu Mnyamwenga? E bana, kama unapita kupitia ukurasa wa msanii Harmonize, nazungumzia Instagram account, kupitia ule upande wa Insta story utakutana na video ambazo Harmonize ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hasa kupitia video hizi hapa zinaonyesha jinsi ambavyo Harmonize alikuwa akifutwa baadhi ya tatuu kupitia mguu wake. Tunafahamu kwamba mguu wa Harmonize ulikuwa na tatuu ambayo ilikuwa na sura ya mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Kajala Frida, lakini pia Paula mtoto wa Kajala. Sasa sura zao bwana ziliweza kuchorwa kupitia mguu wa Harmonize. Sasa tunafahamu mambo mengi ambayo yameweza kutokea back in the days of this time. Harmonize anakuambia yupo single, lakini pia akaweza kutoa ngoma ambayo anakwenda kwa jina moja tu la Single Gang, means kwamba jamaa ana enjoy kuwa single, na inaonyesha jinsi gani jamaa amefurahia kuweza kuachana na baby mama, kuweza kuachana na mpenzi wake, namzungumzia Kajala Frida. Sasa mashabiki walikuwa wanatamani kuona ni hatua zipi ambazo Harmonize atachukua kuhusiana na ile tatuu ambayo ilikuwa na sura ya Kajala Frida, lakini pia Paula Kajala. Sasa Harmonize wana aka prove wrong wale mashabiki ambao walikuwa wanatamani kuona kitu gani ambacho kitatokea. And this time ni kwamba Harmonize ile tatuu ya Kajala Frida kupitia mguu wake ameweza kuifuta, na hiyo imethibitishwa baada ya kuweza kushare ujumbe wa video kupitia ukurasa wake wa Instagram ukionyesha jinsi ambavyo alikuwa akifutwa ile tatuu ambayo na sura ya Kajala Frida. Then kupitia sasa ile tatuu akaiongezea vinjonjo na kutengeneza tatuu fulani hivi ambayo ina mlima Kilimanjaro. Yani baada ya Kajala akamtoa, then kaweka mlima Kilimanjaro. Bana, kumbe inawezekana yeye anaweza kachora tatuu ya mpenzi wako, then mambo akiwa anaenda ndivyo sivyo, ukatoa tu ukaweka kitu chochote kile ambacho unakipenda wewe. E bana, kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia BinaTv, ni kipi ambacho ungependa kuchangia kuhusiana na ile hapa la Harmonize kumfuta Kajala kupitia mguu wake then kuweka mlima Kilimanjaro? Je, kwa upande wako, kama umeweza kumchora mpenzi wako tattoo, mkiachana ni hatua zipi utazichukua? Utamhamisha, utaweka kitu chengine, ama bado utamwacha endelee kushine kupitia mwili wako? Hiyo drop ya comment zeni garabaki hii kwa ajili ya kusoma yale ambayo ameweza kutuandikia. Goba Zinem Jackson Jambele Bizman inakomeka safi kabisa, na hii hapa naitwa BinaTV, tufuate kupitia digital platform mob kukupa zile story mob ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, until next time tomorrow tukanae say join us kupitia.